Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh na Dr. Zubeir, ndugu zangu viongozi wote wa meza kuu, itoshe kutambua uwepo wenu. Ndugu zangu Waislamu wa Ikungi na wale wote ambao wameungana nasi kutoka mikoa mbalimbali, nimesimama mbele yako Mufti kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Kwanza kuleta salamu zetu za serikali za wilaya ya Ikungi, lakini kuleta salamu za mkoa wetu wa Singida kwako. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzetu wote walioko hapa, kwa niaba ya serikali yako kukukaribisha sana. Tulipata taarifa ya ujio wako na serikali tukajiandaa kikamilifu kuhakikisha tunakupokea, tunakuhudumia mpaka pale itakapompendeza Mwenyezi Mungu uondoke kwenye eneo letu. Mheshimiwa Mufti, sisi serikali ya wilaya tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya huduma kubwa ambayo umeendelea kuitoa, lakini kikubwa nimesimama kukupongeza kwa utashi wako binafsi kwa kuamua kuanzisha mfuko wako wa Mufti ambao una lengo la kuongeza kasi ya utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Sisi Ikungi tuliposikia tulifarijika na tukatoa ahadi ya kuungana na wewe katika kuhakikisha jambo hili la heri linatimia na haswa kwenye upande wetu wa wilaya ya Ikungi. Lakini ungane na wewe leo umetembelea eneo letu ambalo limewekwa wakfu kwa ajili ya zahanati. Niko hapa ndugu zangu Waislamu kuwapongeza kwa moyo wa dhati sana. Haya ndiyo matendo mema ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotutaka twende tuyafanye, na nyinyi mmekuwa mfano wa dhati katika kutekeleza suna hii ya kutoa huduma kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mufti, niko hapa kwa niaba ya serikali kukuhakikishia sisi tutashiriki katika kuwezesha ujenzi huu ukamilike. Lakini tunaposhiriki kuwezesha ujenzi huu ukamilike, ziko taratibu za kiserikali ambazo zitahitajika kufanywa kwenye eneo lile na hata kusajili na kufungua zahanati yetu. Niko hapa kukuhakikishia ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Ikungi kupitia mganga mkuu wa serikali wa wilaya, tutalishughulikia jambo hili sisi na tutatimiliza kwa ukamilifu wake. Lakini lingine, nimesimama hapa pia kukupa habari njema kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, hasa upande wa afya ambako nyinyi mmeamua kuungana na serikali katika kuongeza jitihada za utoaji wa huduma za afya. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu ya Ikungi ametufanyia mambo mema mengi mazuri. Kwanza ametupa shilingi milioni 800 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa hospitali yetu ya kisasa ambayo iko pembeni tu ya hapa, ambayo hospitali ile mpaka sasa imeshakamilika kwa 98%. Tunachosubiri ni vifaa ili kina mama hawa na kina baba na vijana na watoto wapate huduma bora za afya. Lakini Mheshimiwa Rais ameenda mbali sana. Ametupa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kule Iglanson ambacho waziri mkuu alikuja kukitembelea. Ametupa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kule Iyumbu. Ametupa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Irisia. Ikampendeza akatupa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kingine kule Ntuntu. Na zaidi ya hapo ametupa milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati nyingine 4. Hiyo haikutosha. Juzi kwenye eneo la watumishi tumepata watumishi zaidi ya 100 ambao sasa tumewapokea wanakwenda kuhudumu kwenye eneo la afya. Yako mengi Mheshimiwa Rais ameyafanya, lakini nimeona ni busara kuyasema haya madogo kwenye sekta ya afya ambayo wewe unaongoza harakati za kuleta maendeleo. Niko hapa kukuhakikishia serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan itaendelea kushirikiana na taasisi za dini wakiwemo wenzetu wa BAKWATA wa wilaya ya Ikungi katika kuhakikisha tunayabadili maisha ya wananchi wetu kwa kuwapa huduma bora za afya. Mheshimiwa Mufti, nimalize kwa kuendelea kukupa hakikisho la dhati. Umeelezwa iko changamoto ndogo ya eneo la nyumba ambayo imewekwa wakfu. Sisi serikali tumefanya pamoja na Mheshimiwa mbunge na jambo sasa liko kwa waziri mkuu. Tunachosubiri sisi Ni utekelezaji wa maelekezo ambayo tutayapata kutoka huko. Niombe kupitia hadhara hii, ndugu zangu Waislamu, tuendelee kuvuta subira, tuendelee kuwa wamoja, tushikamane ili jambo hili lipatiwe muafaka na wenzetu wa juu. Mara baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti, nikukaribishe sana na nikutakie kila laheri katika ukaa kwako mkoa wa Singida, na uikumbuke Ikungi kuiombea. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Allahu akbar. Baada ya salamu za Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimuombe sasa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ndugu yangu Sheikh Miraji Mtaturu ili na yeye atoe.